لك الحمد ربنا أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألذى بها ربي، لا إله إلا الله بعد كل شيء، لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ahbabi wa ahbaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Kwa kweli tuna furaha tena kwa siku yetu ya pili kufika katika jengo tukufu, katika msikiti mtukufu, sehemu tukufu, waliokanyaga watukufu. Ikawa leo tumepata tena fursa ya pili kuja kuzungumza na ndugu zetu na mashehe zetu na vile vile kuja kuwaelimisha wanafunzi wetu. Lengo kwa sababu ya kuelimisha mambo yetu kama haya tunayoyafanya, ili iweze kusafisha mazingira yaliyotifuliwa, hasa kwa watoto. Nyinyi wanafunzi ndio walengwa sana katika mambo ya leo. Mashehe hawana wasiwasi, wamekita, wametulia, wanajua wanachokifanya hakina shaka wala hakina tatizo. Lakini wewe mwanafunzi ukumbuke uko hapo unasoma, lakini kuna vishawishi na kuna vijana wengine wanakushawishi kwamba kuna mambo yenyewe mnafanya kule, mambo yenyewe ni ya ushirikina, mambo yenyewe hakuna katika dini, ni bid'a, ni mambo ambayo mnakutana nayo sana katika changamoto zenu. Inshallah taala, kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anipe taufiki inshallah na anipe shifa kwa hili nitakalolifanya, ili iwe ndio dawa yangu katika maradhi yangu ambayo niko nayo. Ndugu zangu, mada mbele yetu ni at-tawassul. Bila shaka sisi ni watu wa tawassul. Sisi ahlu tarika ni watu gani? Ni watu wa tawassul, kutawassal. Hii ndio kazi yetu sisi. Tumeiga kwa mashehe zetu, tumeiga kutoka kwa wazee wetu toka tulipozaliwa, tumesoma, tunajua tawassul ni jambo liko na ni kitu ambacho kwamba kinatusaidia sana katika maisha yetu. Sasa leo tunataka tuzungumzie, je, hii tawassuli ipo? Na aliyotuwekea tawassulu ni nani? Kwa nini tunatawassal? Tumepata wapi kutawassal? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu wasila. Suratul Maida aya ya 35. Suratul Maida aya ya 35. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe yeye ndiyo aliyotuwekea tawassul. Tawassul hatujaitoa kwenye vichwa vyetu. Aliyotuwekea tawassul ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa Qur'ani, Suratul Maida aya ya 35, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Mwenyezi Mungu ndiye aliyotuwekea tawassul akituambia, enyi mlioamini. Kwanza Allah ameanza na waumini na imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha. Jambo la pili kumuogope nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na imani alafu uwe na uchamungu. Jambo la tatu ndio wabtaghu ilaihi alwasila, kisha utafute kwa Mwenyezi Mungu wasila. Kumbe sisi katika tawassul, kumbe tunamfuata Sayyidina Adam alayhi katawassal kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa nani? Sasa wewe unasema kwamba tawassul ni shirki, ina maana Sayyidina Adam ni nani?
Shirikina wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Tusome vijana, tusomeni inshallah. Sayyidina Adam alayhi salam leo alitawasal na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ushahidi Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, tafsiri ya nani hiyo?
Imam Al-Qurtubi.
Ya Imam Al-Qurtubi, sawa.
Al-Qurtubi.
Na tafsiri ya pili tafsiri ya nani? Al-Imam Al-Alusi, Ruh al-Maani.
Imamu Alusi.
Vile vile angalia tafsiri ya tatu, nao ni tafsiri ya Al-Imam Suyuti. Tafsiri kwa jina inaitwa Ad-Durrul Manthur, Ad-Durrul Al-Manthur. Kwenye aya hiyo tizama, Al-Imam Suyuti naye anasema annahu raa maktuban ala saki al-arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alipoona kwenye arshi imeandikwa Muhammadur Rasulullah, ndio Sayyidina Adam akawa ni mwenye kutawassal na Bwana Mtume Muhammadin.
Allah.
Aya ya kwanza hiyo. Twende katika aya ya pili.
Ad-Durr al-Manthur.
Aya ya pili ni Suratul Baqara, hiyo hiyo aya ya 89. Walamma jaahum kitabu min indillah musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Hii aya maana yake nini? Sayyidina Al-Imam Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake inaitwa Al-Jami'u li Ahkam al-Quran alitafsiria aya hii, wakanu walikuwa Mayahudi, wakanu walikuwa nani? Wayahudi. Yastaftihuna ay yastafsiruna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi kabla bwana mtume hajaja, Mayahudi kabla bwana mtume hajazaliwa walimtumia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas kuifasiri aya hii. Ibn Abbas ni hibrul umma, ni tafsiri yake ni tafsiri kubwa, kwa sababu Ibn Abbas aliombewa dua na bwana mtume Muhammad, Allahumma allimhu ta'wila wat tafasir. Ibn Abbas kapata golden chance, aliombewa dua na bwana mtume Muhammad Bwana mtume alikamata kifua akamwambia, ya Allah, Allahumma allimhu ta'wila wat tafasir.
Sallallahu
Hivyo tafsiri yake ina nguvu zaidi. Asema nini Ibn Abbas? Asema anna yahuda Khaybar, hakika mayahudi wa Khaybar qatala ma atfal, wakawa kila wanapokwenda kwenye vita Mayahudi wanatangwa, wanapigwa kweli kweli, wanapigwa kweli kweli. Mayahudi wakarudi wakasema, jamaa, hebu tumtumieni huyu Muhammad. Tumesoma kwenye Taurati na Injili hizi zimemweleza kwamba kuna mtume atakuja, mtume mwenyewe kwa jina lake ataitwa nani? Muhammad. Hebu tumtumieni huyu. Ibn Abbas asema wakarudi wakaomba dua hii, Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Muhammad. Tusolee Mtume Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Muhammad. Ilahi ya Karim bihaqqi khamsa Tafsiri ya Ibn Abbas,
La ilaha illallah.
bihaqi Muhammad, ndio pale sema bihaqi Muhammad, washirikina wale. Hujaelewa, soma baba, nenda ukasome. Ukisoma utaelewa kwamba hii ni haki, hatujaanza sisi, tumeiga huko kwa Ibn Abbas, bihaqi Muhammad. Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nas'aluka bihaqi Muhammad alladhi antakhrijahu fi akhir zaman unsurna alayhi. Ya Allah, tunakuomba. Mayahudi hao, Mayahudi wanamuomba Mungu kupitia kwa nani? Kwa haki ya nani? Kwa haki ya Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu, kwa haki ya Muhammad tupe ushindi na sisi tushinde. Ibn Abbas asema wakarudi kwenye vita, walipokwenda wakashinda. Tusale Mtume Muhammad, wakashinda bihaki ya nani?
Mashallah.
Hii mashaka vita vipi tu zilipigwa vitu kwenye kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taban.
Alifanya vita yule bwana. Vita gani? Ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumu fataba min tibihinna alqa'u wal aqamu nafsi fida'u liqabri anta sakinuhu fihi al-afaf wa fihi al-jud wal karamu. Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sahaba ule jamaa yuwafanya yuwapiga kasida, anapiga vitu kwenye kaburi ya nani?
Mtume.
Washangaa kwenye uwanja wa Shamsul Maarif, bana, watu walipiga kwenye kaburi ya Mtume, walipiga kwenye kaburi ya nani?
Mtume.
Sasa Utbi asema ile sauti nzuri ya ule bwana kuimba kasida pale, kufanya vita, nikalala mimi kwa raha ile. Usingizi ukafanyaje? Wajua ukisikia sifa za Bwana Mtume hata ikiwa una shida zinaondoka. Sasa Mtume Muhammad. Ukisikia kasida Bwana Mtume iwapigiwa vitu pale za Bwana Mtume, hata ikiwa una deni wasahau kwamba unadaiwa. Yani wasikia raha hata ikiwa unaumwa na kichwa kinapona. Hata ikiwa unaumwa na kichwa kinapona, kinaisha. Akapiga vitu pale, Utbi asema nikalala, usingizi ukanichukua. Nilipolala faraaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nikamuona nani?
Sallu ala nabi.
Nikamuona Bwana Mtume katika usingizi. Faraaitu nabiyya fi naumi, nikamuona Bwana Mtume katika nini?
Sallallahu alaihi.
Pengine Bwana Mtume utamuonaje katika usingizi bwana? Jamaa waamini mpaka hilo tena. Kumbe alituambia Bwana Mtume yaonekana katika usingizi ni sahihi al-Bukhari. Sahihi al-Bukhari wa Sahihi Muslim. Bwana Mtume anasema man raani fil manami faqad yarani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Sallu ala rasulillah. Bwana Mtume anasema.